Imani ya ajabu ya ufurahisha moyo wangu mimi, wokovu wa kweli unaogusa maisha yangu mimi, msalaba wa kweli unaobadili tabia zangu, kazi ya msalaba iliyonyosha maisha yangu. Imani ya kweli ndiyo ile inayogusa moyo wangu. Wokovu wa kweli ni ule unaobadili tabia zangu.
Oh, Roho akikaa ndani yangu nina uzima mwingi, niko salama mimi.
Roho akikaa ndani yangu niko salama. Roho akigusa maisha yangu niko salama.
Roho niko salama, alimadamu nitajamini kufunga na kuomba, nitakuwa na uzima mwingi.
Alimadamu nitatia bidii kutafuta maisha matakatifu,
Roho hapo ndipo.
hapo ndipo nitakaa salama. Haleluya, mtu wa Mungu. Kipindi hiki kitakusaidia endapo utakisikiliza kwa umakini. Kitakuwa ni kipindi cha dakika chache mno, dakika chache mno, lakini ikiwa utasikia kwa makini kitakuponya. Ikiwa hautasikia kwa makini utasikia tu kwa upande wa pili, basi hiki kipindi utaona ni kero mno kwako. Na nianze moja kwa moja katika kipindi hiki kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kumbuka, hata ungebarikiwa vipi, hata ungeombewa maombezi ya ajabu, hata ungepewa kichupa cha mafuta na chumvi, kumbuka kwamba mtenda dhambi, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Alimadamu unatenda dhambi utakuwa mtumwa wa dhambi. Hata huku nje wangekubarikia, hata huku nje wangekusifu kwamba wewe aise ni maarufu sana, wewe ni mtu wa ajabu mno, aise wewe unatubariki mno. Nakwambia mtu wa Mungu, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mungu sio mwongo hata siku moja. Wanadamu wote wanaweza kuwa waongo, lakini Mungu hawezi kuwa mwongo. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nikitaka kusoma, nitasoma vitabu vichache hapa kwamba nisome kuhusu madhara ya dhambi. Alimada mtu unatenda dhambi, haijalishi wewe unavaa kola, haijalishi wewe ni nani, haijalishi jina lako ni askofu, ni nani, ni mshirika, ni mchungaji, ni mwimbaji maarufu, sijui ni mwimbaji mdogo. Alimadamu unatenda dhambi, dhambi italeta madhara ndani yako. Lakini sasa ndivyo ilivyo dhambi. Dhambi kazi yake, ukitenda dhambi, yani kazi yake tu ni kukupa maumivu. Hakuna jambo jingine. Yani kazi ya dhambi ni kukupa maumivu. Watu wengi unaweza ukawa unarahisisha tu utendaji wa dhambi, unarahisisha hovyo hovyo. Siku hizi Ukristo na ucha Mungu umechukuliwa kana kwamba ni jambo la kawaida lisilokuwa na yani na kujilinda kwa umakini. Lenyewe yani ni kana kwamba ukimwimbia tu Mungu mdomoni, ukimhubiria, ukihubiri kuhusu Injili, yani ukimhubiria mtu mdomoni, ukisema sema ya kusema mdomoni, wewe ni mtumishi wa Mungu. No, hapana. Yani dhambi alimadamu tu utatenda dhambi itakuwa na madhara juu yako. Haijalishi umehubiri miaka 10, haijalishi umehubiri miaka yako yote, alimadamu utatenda dhambi, kazi yako yote itafutwa. Timotheo wa pili sura ya 3:6. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 6 inasema hivi: kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Wenye 7 anasema wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Wakijifunza siku zote wasiweze kufikia ule ujuzi wa kweli. Lakini hapa 6 hii anakuambia katika hao wamo wale wajiingizao, wanaojiingiza kwa siri. Lakini mtu wa Mungu nikwambie hivi, alimadamu tu utakuwepo unajiingiza kwa siri na unajiita ni mtumishi, unajiingiza kwa siri kana kwamba yani wewe ni mtu mzuri, lakini unajiingiza kwa siri, nikwambie hiyo dhambi itakuumbua na hatimaye utawakuta wanawake wajinga ambao utaweza kuwaingilia wakijua kabisa haya, naenda kukutana na mtume, naenda kuombewa na mtume baraka za Bwana. Unafika hapo unajikuta tu, mtume niombee. Na nyinyi mnaopenda kuombewa ombewa, wanawake mnapenda kuombewa ombewa. Mimi nilijaribu, na mimi nilipenda kuombewa, nikasema Mungu sema nami nikaombewe. Mtu wa Mungu niliombewa, huwezi amini. Mimi nashuhudia kitu cha kweli ambacho hata leo hii waniulize ulifanywaje fanywaje, na kuambia Kwamba niliombewa maombezi ya ajabu mno, na mhubiri huyu alikuwa anabariki shule nzima, alikuwa wa ajabu anahubiri, wanafunzi wanalia, lakini mambo aliyokuwa anayafanya mpaka baadaye dhambi ilikuja kumuumbua. Kumbuka kwamba dhambi alimadamu unafanya kwa kificho, baadaye itakuumbua. Haijalishi wewe ni maarufu kiwango gani. Mimi nashangaa sana wanadamu mnashindwa kuambiana ukweli, mnashindwa kusemezana kuhusu ukweli ili mtu atoke kwenye tatizo. Mnaanza kufichiana fichiana tu kwamba ise Mungu muinue huyu mtu, Mungu msaidie huyu mtu, Mungu mbarikie. Mnafikiri maneno ya mdomoni ndio yanayoweza kumponya mtu, kumbe ni maisha yake. Alimadamu tu utamwambia ile dhambi aliyoitenda, akishabadilika kuhusu ile dhambi aliyoitenda ndipo atapona. Lakini mnafichiana tu, Mungu msaidie huyu mtu, Mungu, Mungu, Mungu. Nashangaa sana. Injili saa hizi imefanywa eti kuna watu maarufu, injili saa hizi eti kuna wahubiri maarufu hawataki kuonywa. Mimi nakwambia hivi na kusomea sasa, ikiwa wewe mwanadamu ni mkweli kuliko Biblia, basi tufate ya kwako. Na kusomea Timotheo 5:1-20. Timotheo wa kwanza 5:20. Nikusomee, inasema hivi: wale wadumuo kutenda dhambi, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wanaodumu kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Sasa wewe niambie, kama wewe maneno yako ni ya kweli, unaanza kusema I say huyu ni mchungaji maarufu anatenda dhambi, ila unaogopa huyu ni mchungaji hataki kukemewa. Jamani huyu ni baba hataki kufanya hivi. Jamani huyu ni mwimbaji maarufu hataki kukemea. Jamani huyu ni mwimbaji chipukizi hataki kukemea. Jamani huyu ni mwimbaji mdogo mdogo hataki kukemewa. Ndugu, nakwambia hivi, Timotheo anasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote na wengine waogope. I say ndugu, wengine wanaweza kukupaka mafuta kwamba I say ndugu uko vizuri sana, ni shetani tu amekuchezea, shetani sio amekufanya nini. Unaweza, yaani wengine watakupaka mafuta, lakini hao ndio wanaokukula. Lakini akibaki hivi hivi anafarijiwa tu pasipo kumwambia dhambi yake. Na kwambia wewe ambaye unamfariji pasipo kumwambia dhambi yake, damu yake yeye huyo mtu alimadamu atakufa itatakwa mikononi mwako. Kwa sababu hukupewa umpake mtu, yaani umpake mafuta tu, ulipewa umwambie madhara yanayomtafuna. Sasa endapo una kuwepo tu unamwambia mtu Bwana Mungu akusaidie, sijui Mungu afanyaje. Nasoma Yeremia. Natamani ningesoma maandiko mengi mengi tu hapa. Inasema hivi, nasoma Yeremia 6:13. Yeremia 6:13 inasema hivi: kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Je, walitahayarika walipokuwa wametenda machukizo? La, hawakutahayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Mtu wa Mungu, nisingetamani kukupaka mafuta kama Mungu ametaka kukunyosha. Nisingetamani nikupake mafuta. Sasa ikiwa anasema tangu nabii mpaka kuhani, tangu mtoto mpaka mkubwa ni watamanifu. Sasa ikiwa ni watamanifu wanatenda dhambi, unajikuta kizazi hiki sasa wanajua tu kumwimbia Mungu kwa mdomo. Sijui Mungu huyu mwimbaji anatugusa, huyu nini, kwa mdomo tu. Lakini mtu inakuaje na muimbia Kristo, uzinzi unaendelea huko pale pale. Alafu nasema tu jamani, jamani, huyu labda huyu dada au huyu kaka jamani anaimba hakuwa na mme, huyu hakuwa na mke, kwa hiyo alipata mwanaume tu wa kumfariji. Sasa kama alipata mwanaume wa kumfariji, ina maana Mungu hakumtosha mpaka akapata mwanaume wa kumfariji. Ilitakiwa abaki na jambo moja tu, kama ni mwanaume mwanaume, kama ni Kristo ni Kristo. Na ndio maana alisema mtu anayetaka kulifuata apige hesabu, akae chini apige hesabu. Kristo hatumfuati kama Kristo, yaani hatumfuati kwa holela holela tu kwamba tunaenda kumfuata. Tunamfuata ikiwa tumepiga hesabu, tumekaa chini, tunajua kabisa uzinzi twaweza kuacha, matusi twaweza kuacha, tamaa mbaya twaweza kuacha, machukizo mengi twaweza kuacha, udanganyifu twaweza kuacha. Hayo ukishapiga gharama kwamba naweza kuacha, ndipo umfuate Kristo. Lakini Achi hayo, unasema nitakuwa nafanya fanya tu hivi, lakini nitazidi kumwimbia Mungu. Mtu wa Mungu haumdanganyi mtu yeyote. Unadanganya wanadamu, lakini kwa Mungu vipigo utavipata. Yaani ni heri ukapona, ni heri tukakwambia ukweli ukatoka kwenye hiyo shida kuliko tukakudanganya tukakwambia uko vizuri, mtumishi wa Bwana, wewe uko sawa. Hatutaki kukudanganya. Ni vema tu chagua moja. Chagua moja hivi leo. Usisite site katika njia mbili, kwamba kwenye uzinzi huko, kwenye utukanaji huko, sijui kwenye tamaa mbovu huko, sijui kujilinganisha huko, halafu huku unataka na Kristo naye umwimbie kwamba aise Kristo anaweza. Kristo sio wa hivyo hata siku hii, hata siku moja. Hivyo ningekusihi sana kwamba Kristo hachanganywi. Ukitaka amua moja, Kristo hachanganywi. Ukisoma hii Yeremia nyingine, Yeremia 7 mstari wa 8 anasema hivi: angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua. Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Yaani munaanza anasema mutaiba, mutazini mpaka lini na kuua mpaka lini? Alafu mnakuja kwenye nyumba ya Baba kwamba ise Kristo amenibariki. Yaani kuwa maarufu sio kubarikiwa. Unaona wako wanamuziki wengi wa dunia, wako watu wengi, mali sio kubarikiwa. Mtu wa Mungu sio kubarikiwa vitu kama hivyo. Kuna baraka iko tofauti kabisa ambayo hata tajiri wa dunia hii hawezi kupata. Ikiwa atataka kupata ni lazima ajiingize kwa Mungu ndipo aweze kupata. Tusidanganyane kwamba nimebarikiwa, kumbe umehongwa tu na watu, umehongwa na wanaume. Nimebarikiwa, kumbe wewe ni mzinifu. Nimebarikiwa, kumbe wewe unatukana. Nimebarikiwa, kumbe unaua. Nimebarikiwa, kumbe una mambo mengi ya ajabu ajabu. Hapana. Yeremia alikuwa ni mtu aliyejitoa muhanga kwa ajili ya kukemea dhambi. Na mpaka alilalamika kwamba Isaya alilani kama Ayubu alivyolani. We nani nabii saizi anabaki tu anakuna kitambi huko. Ai, aisee, namshukuru Bwana, nilianza kwa shida kanisa, lakini sasa Bwana amenineemesha. Wakina Yeremia walikuwa wanalia, akina Ayubu wanalani, akina Yeremia wanalia kabisa kwamba aisee, ingekuwa itakuwaje? Na mpaka leo Yeremia anazungumza kwamba yani mnadanganyia na kutumainia maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia kitu. Mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, au mkisema amani, amani. Watu wa Mungu, tungetamani sana. Mimi natamani, ndugu yangu, sitamani niishi ulimwenguni katika dunia hii huku nikikufariji kwamba wewe eti utaenda mbinguni, wewe sijui utamuona Bwana, wewe utafanyaje, alimadamu unaendelea na matabia mabovu mabovu. Wokovu wako ni sasa. Ukitaka amua sasa kwamba Mungu, niko tayari kuanzia leo, naamua kuacha uzinzi, naamua kuacha tamaa mbovu, naamua kuacha utukanaji, naamua kuacha mambo mengi. Jigharimu mwenyewe. Wokovu na gharimu, watu wa Mungu. Wokovu sio kwamba eti unakuja unaenda kukaa juu ya uzinzi. Unakugharimu. Kama ulipenda wanawake unanyofoa ile tamaa. Kama ulipenda wanaume inanyofoa ile tamaa. Kama ulipenda pesa inanyofoa tamaa. Wokovu wenyewe unaenda kukaa, ndio unakuwa chanzo cha mambo mengi. Lakini alimadamu hautasikia, utakaa tu, utabarikiwa eti kwamba wewe huyu jamani, huyu maarufu jamani, msio mnamsema mbele ya watu wote, huyu maarufu. Nasikitika sana, nasikitika wanadamu. Sijui mnakofarijiana na mnakokwenda, mimi siko nakokwenda, mimi nakwenda kwingine tu kufarijiana. Wakati tunatenda dhambi tunapishana njia. Lakini Mungu alitamani umwambie huyo mtu kwamba anakosea katika kipi, ili abadilike, arudi kwenye mstari wa Mungu, ndipo ataweza kupona. Mwanadamu, kumbuka, rudi katika njia ya Kristo ambayo Mungu anataka ungerudi na uishi katika njia hiyo ambayo inakupasa, ambayo utapata uzima siku nyingi. Leo hii tunaongea kwa ujasiri hivi, sio kwamba tunaigiza vitu fulani. Tumeamua kugharimika na hatuoni maisha kana kwamba ni kitu cha faida au cha thamani. Hatuoni kwamba kuna nyongeza yote chini ya jua. Asilimia kubwa unaona ni hasira zinakupanda vile watu wanamkosea Mungu, wanaufanya wokovu kana kwamba eti umeshuka bei, wakati wokovu ni wa thamani kuliko kingine chochote. Ndugu zangu, mimi nawasihi sana kwa jina la Bwana, rudini katika njia ya Kristo. Mungu anatamani tu, anatamani watu wale watakaojikana, watakaokataa maisha yao na kujifanya si kitu.
Wenzetu wasingevaa ngozi za kondoo, wasingevaa vitu vingi hivyo, wasingejisumbua kwa mengi. Lakini ninyi leo hii mnabarikiana uovu. Hichi kitu ndicho ambacho nilikuwa natamani sana nikikemee, kubarikiana uovu wakati mtu anatenda dhambi. Haijalishi ni askofu atakufa katika dhambi, haijalishi ni meneja atakufa katika dhambi, haijalishi sijui ni mkuu nani, akifa katika dhambi hujamuonya, ujue kabisa kwamba wewe ndiye utakayetakwa, hiyo damu itatakwa mikononi mwako. Kwa hiyo ili usiwe na hatia na mtu, ni heri akikosea mwambie ukweli kuliko ili kufarijiana tu. Toka nabii mpaka kuhani ni watamanifu, anasema Yeremia kwamba ni watamanifu, wanawaponya watu wangu jeraha kwa juujuu, wakisema amani amani, wakati hapana amani. Hapana amani kwa uovu, hapana amani kwa tamaa, hapana amani kwa uzinzi, hapana amani kwa utukanaji, hapana amani kwa chochote ambacho unakiona kiko kinyume na Mungu, hapana amani. Kwenye amani tu ni pale utakapoamua kutoa ule uovu na kumuingiza Kristo. Hapo ndipo penye amani, na amani yako haitakoma hata siku moja, itakuwa ni endelevu. Jua liwake, mvua inyeshe, uwe na njaa usiwe na njaa, ufanyaje, yani wewe amani yako itakuwa ni endelevu. Mwenye kusikia na asikie maneno ambayo Mungu anawatafuta watu wake ili awaambie.
Kuna watu husema wanatazami nje, wakati Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Hivyo wokovu wa kweli lazima uanzie ndani. Hivyo wokovu wa kweli lazima utokeze matokeo nje. Hapo hakuna kujikubali mwili wako na ukasababisha kazi ya msalaba ikapotea kwa sababu ya tamaa hizo zilizojaa ndani yako, ukapotea. Na ndiyo maana kazi ya msalaba ukubali vile anavyosema yeye, hapo ndipo unaweza kwenda sawa. Imani ya kweli ni ile inayobadili maisha yangu mimi. Wokovu wa kweli ni ule unaobadili maisha yako.